Leo bwana ni siku ambayo ni mshangao kwa Watanzania wengi sana, maana kuna jambo zito limetokea kwa Tanzania baada ya video chafu kutapakaa mitandaoni na kumtia aibu msanii nguli kabisa wa uigizaji wa filamu. Msanii huyu alitoka na msanii nguli kabisa wa Bongo Flava Diamond Platnumz, lakini leo kuna video yake chafu imetapakaa na imewatia huzuni wa Tanzania wengi, kwa sababu walimwamini, walimpa heshima, walimfanya kuwa mwanamke wa pekee kwa Watanzania, lakini hawakutegemea kwa hili lilitokea, maana video ilitapakaa imemvua nguo msanii huyu. Na pia mimi sikuwahi kufikiria kwamba msanii huyu ana uwezo wa kufanya hiki ambacho kakifanya, lakini ndio limetokea sasa. Msanii huyo ni Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto alipata muadhala wa kwenda nchini Marekani, na huko walisema kwenda kutangaza vinywaji na Rick Ross, lakini kumbe nyuma ya panzia kuna mengi mazito yasiyojulikana, mengi mazito ambayo sisi tulikuwa hatuyajui. Mwaka 2024 mwanzoni kuna video zilitapakaa kati ya Rick Ross na Hamisa Mobetto, na walipoulizwa wana mahusiano walisema hapana, ni biashara, business ambayo ilisemekana ni kutangaza vinywaji vya Rick Ross, ni waini za Rick Ross, na pia na mambo mengine ya kibiashara kuhusu muziki. Ndo ndugu yetu Hamisa Mobetto alizungumza hivyo mwaka 2024, na video hizi zilitapakaa nyingi, wakikiss, wakikumbatiana, lakini watu wote hawakujua kwamba kuna kitu gani nyuma panzia kinachoendelea. Hata mimi pia sikujua, nilijua ni kazi tu. Waliendelea na video hizi kutrendisha na pia wakisema kwamba hizi ni biashara za vinywaji, lakini pia walisema wanaachia ngoma yao, yani mziki wao, kwamba kati ya Hamisa Mobetto na Rick Ross. Lakini mpaka mwaka huu 2025 hatujaona nyimbo, hatujaona chochote, lakini leo zinakuja video chafu za utupu, video chafu za kongonoka, yani nazungumzia wakubwa wamenielewa, yani video ambazo si nzuri kwa maadili ya Watanzania. Lakini yote kwa yote, kwa Watanzania wanamheshimu sana Hamisa Mobetto, na nahisi kama ameteleza tu kidogo, lakini ni jambo ambalo la kuhuzunisha kwa sababu ni mwigizaji ambaye Watanzania wengi wanamwamini na imetapakaa kwa wasanii wengi sana. Na tukiangalia hapo nyuma, Gigy Money naye lilitokea hili swala na lilimchafua kweli, lilimchafua kweli, na tuliangalia kwa jicho la tatu, na kila mtu alisema why Gigy Money, why Gigy Money, why Gigy Money. Gigy Money alionyesha video ambayo Watanzania wengi walistuka kwa sababu walikuwa wanamheshimu. Ukimwacha kumheshimu tu ni mama wa mtoto, ni mtoto, kuna vitu anaiga kwake Gigy Money. Tukajua yale yote yameisha na watu wamejifunza kutokana na hizi video za utupu utapakaa mitandaoni. Lakini leo tumepata video nyingine ya Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto pia ni mzazi, ana mtoto na Diamond Platnumz, nadhani tunajua. Na jamii inaangalia kwa upande wa pili, na hakuna mtoto anapenda mama yake awe katika hali ya kudharauliwa. Kila mwanadamu aliumbwa na Mwenyezi Mungu hupenda mama yake, baba yake awe na heshima, watu wamheshimu. Je, Hamisa Mobetto kutokana na video hii chafu inayotapakaa amtengenezea mazingira gani mwanae? Mimi naamini kwamba kama mwanae ataona video kama hizi chafu, atamharibu kisaikolojia, atashindwa hata kusoma vizuri. Kwa hiyo tunashauriwa ustaa wetu sawa, lakini haya mambo ya video chafu chafu kwa Watanzania, kwa watu mastaa ambao wanaangaliwa na watu wengi, na pia ukiangalia ni wazazi wa watu wengine, tunaomba wazazi, tukiangalia Hamisa Mobetto, tunamwangalia Gigy Money, tukiangalia Amber Lulu, tunaangalia Amber Rutty. Jamani wazazi, nyinyi ni wazazi, Hizi video ambazo zinatrendishwa za uchafu sio nzuri, kwa sababu na watoto ambao wanaangalia, watoto wenu wanawaangalia na wanaiga toka kwenu. Na sisi hatuongee vibaya kwamba labda ni biashara yenu, lakini tunazungumzia kwamba je, wanetu au watoto zenu wanachukuliaje baada ya kuona video ile? Na pia ukiangalia ni wanafunzi wanasoma, wanahitaji kuja kuwasaidia baadaye, tunawaua kisaikolojia. Okay. Hii nazungumza kwa Hamisa Mobetto na watu wengine ambao mastaa ambao wanafanya video hizi chafu. Pia na Watanzania ambao tunataka kufanya video chafu na nchi zingine tofauti tofauti ambazo wanafanya video kama hizi ambazo sio nzuri. Tunazungumzia nchi tofauti tofauti, Kongo, Botswana, Kongo, nani, Kenya, Uganda, Rwanda, yani nchi zote, Mozambiki, Marekani, watu wote wanafanya mambo haya bila kujua madhara yake. Ndugu zetu, kwako wewe ni furaha, lakini kwenye familia sio tengeneza huzuni, kwa sababu hatutegemei kuona mambo machafu kwa mtu ambaye tunamheshimu. Wewe tunakuheshimu sana mzazi wetu. Je, kwa nini uoneshe jamii mambo mabaya? Kila mtoto hupenda mzazi wake aheshimiwe na Tanzania, aheshimiwe na Wakenya, aheshimiwe na watu wa Uganda, Botswana, Mozambiki na kila sehemu. Lakini je, utengeneze heshima yako kwa heshima? Ndugu zangu, tutengeneze kuwa heshima kwa heshima, tusivunje heshima. Na ndugu zetu mastaa ambao tunaangalia kwa jicho la tatu la nne,